Fresh.
Shabiki wa Simba Sport ya Dar es Salaam.
Yeah.
Umejipangaje leo kwenye mechi kubwa Simba dhidi ya Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao unatarajiwa kupigwa saa 3 usiku?
Mimi nimejipanga fresh.
Ni style ambayo unaenda nayo mpaka kwa demu wako?
Yeah.
Anakupokeagaje vipi?
Happy ananipokea vizuri. Tunakaa, tunaongea hivi na hivi fresh. No, Ana noma.
Ana noma. Na anajua kabisa mume saizi kaenda kuishangilia Simba.
Yeah.
Kapaka lami zake.
Yeah. Nimeingia uwanjani mwanaume. Nimekuja kuishabikia Simba, Simba Mnyamwezi hapa Taifa.
Na inapotokea Simba amefungwa, kwa mfano vile Simba ilifungwa goli 5-1 na Yanga. Na ilikuwaje na hii hali?
Kiukweli ilikuwa ni mbaya. Ila nilikupo sina namna. Ni matokeo nikakubaliana nayo kwa sababu hata kama nikipinga siwezi kurudisha mpira nyuma. So siwezi kurudisha muda nyuma. Inabidi tu nikubaliane na matokeo blaza.
Umeona kofia yako kalai?
Ya blaza, huu ndo mfumo wangu.
Usi ugomvi na wakaanga chips.
Hamna, hii blaza special kwa Yanga. Tumekuja kuwaonyesha kwamba Al Ahly tunawatia humu, tunawakaanga. So hatuna mbambamba Simba.
Tumenyoka.
Tumenyoka, tumejipanga. Kivyo vyote vile.
Mmejipata?
Tumejipata blaza.
Kuna watu wasema bana Simba wanacheza bila mfumo bana. Bubu tu wakifika javuni.
Waongo, butubutu ulikopo kwa wenzetu, sio kwetu sisi. Sisi ni hapa hapa, pasi hapa, biliani tunalita, bado biliani tunaliendeleza blaza. Biliani bado lipo. Butubutu hatuna.
Hebu nipangie kikosi chako kwanza.
Kikosi changu blaza nitakuongopea.
Kikosi tongopa.
Nitakuongopa.
Umwachie Benchika.
Nimemwachia Benchika blaza. Kikosi nitakuongopea blaza.
Unazungumziaje wale mashabiki wa Simba maandazi? Kwa bana Simba yetu bana hata tunaiogopa bana. Hata kwenda kuisupport leo siendi bana kwa sababu Simba naona kama haijajipata hivi.
Huyo sio Simba, na ukimwona mtu ambaye anakaa nyumbani sio mshabiki. Ni ushabiki wa kweli huko uwanjani blaza. Ushabiki wa kweli huko hapa hapa. Wewe uwezekani unakaa na mkeo nyumbani unaangalia kingamuzi eti mpira mechi kweli? Wewe sio mzalendo. Njoo Taifa hapa tukuone kama kweli wewe ni mzalendo. Wewe ndio mshabiki. Unakaa nyumbani afu unaanza kupiga makelele. Utakuwa unaimba taarabu blaza. Nini sasa? Njoo uwanjani. Tukutane uwanjani. Tukutane na mgeni tumkaribishe kwa makofi. Na kilio juu. Wewe unakaa nyumbani umefunga msuli eti unatulia unaangalia mpira sio?
Mwarabu anakufa ngapi leo?
5 blaza.
Ha?
Uhakika 5.
Ngapi?
5, sina mbambamba na timu yangu naiamini.
Mama anakuambia ana mbambamba na timu yake anaiamini, Mwarabu anakufa 5 kono la nyani.
5 blaza, hamsa.
Hivi hamsa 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 hamsa.
Hatuchezi na tende be. Sisi hatuchezagi na tende. Mimi naitaga wale watoto wa tende, wanakula tende wamelizika. Sisi tunakula biliani, tunakula hivyo yani, ushindi upo. Halwa kwa mbali, tunataka kuwapigia. Mimi nauita mpira wa halwa halwa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dadi.
Bwana Mwamba amemaliza namna hiyo. Tunaanza. Woyo woyo woyo. Global TV tupo pamoja na wewe.
Za kichwa.
Woyo woyo woyo.
Tuna mwezi
Bana, mashabiki wa Simba Sports wako hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Furaha ni nyingi. Furaha inaendana na kile kinachokwenda kutokea saa 3 usiku leo.
Ndio kinaendana kabisa na furaha yetu.
Mechi unaionaje?
Mechi naiona Al Ahly anakufa goli 3. Na kama Chama atafunga goli la kwanza, Al Ahly anakufa goli 7.
Kama Chama anafunga goli la kwanza,
Al Ahly anakufa goli 7. Kama Chama atatangazwa kuwa kafunga goli la kwanza, Al Ahly anakufa goli 7.
Hiyo confidence na umeipata wapi?
Hiyo confidence nimeipata robo finali 4, ukipiga hesabu robo finali 4 sawa sawa na kilo 1. Confidence hiyo nimeipata huko pia. Robo finali 4 mimi niliyokuwa namhitaji ni National Al Ahly. Awamu hii nimemkuta na nimempata. Lazima nimnyonyoe kwa Benjamin Mkapa. Tukifika kwao tunakamilisha mechi.
Mimi kilichonishangaza ni haya mavazi yako kuanzia juu mpaka chini. Magharimu shilingi ngapi na utundu huu?
Hii gharama yake na gharimu milioni 4 hadi milioni 5 ukija kuifuatilia contract yake.
Wewe jamaa?
Ndio nakwambia. Ni ya mwekezaji Mohamed Dewji, wewe mwenyewe unajua. Jambo la Mo hakunaga dogo, jambo la Simba hakunaga dogo. Kwa contract hii inamhusu Mohamed Dewji katika uwekezaji wetu wa klabu ya Simba. Kwa unajua alichokiwekeza kwenye klabu ya Simba ni nini na ndo gharama ambayo ipo hapa.
Mara pa mama mkwe katokea.
Mama mkwe akitokea sawa, tunashangilia pamoja. Sasa kwa shabiki wa Simba kaja kwenye mechi ya Simba huyo.
Baba mkwe vipi mbona hivi?
Karibu mama mkwe kwenye shabiki ya Simba, tumwezi Mohamed Dewji kwenye klabu yetu ya Simba.
Asante. Una mbambamba.
Sina mbambamba uoyo uoyo.
Yasin.
Yes.
Mambo vipi?
Solemba, anaitwa Solemba kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza Solemba.
Yeah.
Kwa Kiswahili Selemba.
Yeah.
Bana, leo ni mechi kubwa, Simba dhidi ya Al Ahly, na wote ni wakubwa. Hata kocha wa Al Ahly alisema kwamba Simba ni saizi yetu, lakini amesema moja kwa moja kwamba yeye amekuja kuimaliza mechi hapa Benjamin William Mkapa saa 3 usiku. Wewe unazungumzaje kama shabiki wa Simba?
Kwa Kiingereza anasema why kwa pamoja. Why kwa pamoja. Why?
Yaani kwa nini?
Kwa pamoja. Why? Yaani kwa nini? Hapa tuko nyumbani.
Ndio.
Katika mechi ambayo viongozi wa Simba wanatakiwa lawama ni leo.
Ndio.
Cha kwanza kwenye hamasa wamesema njoo mwana Simba kata tiketi. Tunaenda nusu. Maana yake robo tushaizoea. Sema why kwa pamoja.
Why?
Robo tushaizoea. Sasa kama viongozi wa Simba wanataka lawama, tufungwe leo.
Wachezaji ndio wanaocheza, viongozi wameita watu, mmeitika. Shughuli imeachwa kwa wachezaji. Unadhani nini kifanyike ili wachezaji waweze kuivusha Simba kwenye hatua ya kwanza, kwa maana kwa mguu mmoja kwamba wametangulia nyumbani wanaenda kumalizia kule kwao Cairo?
Nimependa swali lako. Kabla ya wachezaji kutuita Simba, uongozi ndio umefanya kutuita. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli? Kweli. Sisi lawama zoezi zikaenda kwa wachezaji. Aliyetuita ni kiongozi, na sisi kama mashabiki wengine hapa toka saa 12 tuko hapa. Tumeitika Asubuhi hiyo, morning hiyo.
asubuhi.
Yaani ni kwamba ile ni mwezi mtukufu, leo Ijumaa Kuu, wengine tulinyama, ila tumefuturu na vitu vya kawaida. Sisi wa Kristo hatujafunga, wengine kwa lazima tumefuturu hapa hapa. Kwa hiyo sasa lawama ziweze zikaenda kwa Saido wala Mzamili Hussein wala Jobe, Fredi, moja kwa moja kwa uongozi, kwa sababu kitakwimu Simba ndo timu ya kwanza Afrika hii inafanya hamasa na watu tunaitika kweli. Achana na wale kwamba leo tumelipia, tukiamua tunalala hapa hapa, kesho si bure. Tunalala hapa hapa.
Hamuondoki.
Hatuna hapa kati kesho bure.
Nani atakuja kusema
umekaa juu kule, utatokaje sasa?
Wewe unanishikisha kitu kiekundu. Unasikia mimi mganga kienyeji? Mimi sio mganga kienyeji.
Umesema umekuja kizalendo.
Sasa sio kwenye uganga lakini.
Umesema uzalendo.
Sasa uzalendo umeshikisha chekundu.
Sawa, kwani vibaya?